That I was a suspect before this court.
Je, Rais Uhuru Kenyatta atafika katika mahakama ya ICC kula kiapo au kuhudhuria vikao vya kesi dhidi yake? Ndio swala linaloendelea kuibuka haswa baada ya majaji wa ICC hapo jana kuamua kuwa lazima awe mahakamani. Lakini huenda uamuzi huo ukakosa kutimia iwapo pendekezo la kubadilisha kipengee cha 134 cha sheria na taratibu za ushahidi kitaidhinishwa na kongamano la mataifa wanachama wa ICC. Kipengee hicho kilivyo sasa kinasema kuwa mshtakiwa anaweza tu kuruhusiwa kutohudhuria baadhi ya vikao na kuwa ruhusa hiyo itatolewa na mahakama kulingana na masharti yaliyopo. Lakini ujumbe wa Kenya umefaulu kushinikiza kamati maalum inayoshughulikia mapendekezo ya mabadiliko ya sheria hizo kubadilisha sheria hiyo ili sasa iwaruhusu walio na majukumu ya kitaifa wapewe ruhusa ya kutofika mahakamani.
The import of this rule that a person who is under any constitutional or legal order is carrying out extraordinary public duties at the highest state level, which includes the president, the deputy president, a prime minister, or such other person, he will be excused from attendance at court.
Mshtakiwa atahitajika tu kuiarifu mahakama.
He will be excused from attendance at court as long as he is represented by counsel and he has waived his right to attend the trial and the court has satisfied itself that his rights will be protected appropriately.
Hata hivyo, pendekezo hilo likiidhinishwa halitamfaidi mwanahabari Joshua Arap Sang na ataendelea kuhudhuria vikao. Wajumbe wa Kenya wakieleza matumaini.
And it is therefore our expectation that as at Thursday, the new one, Rule 34 TA, will become part and parcel of the rules of procedure and evidence of the statute of the court.
Pendekezo hili ni tofauti na lile linaloitaka mahakama kutowafungulia mashtaka viongozi walioko mamlakani.
This amendment has secured a fine distinction between the immunity of a head of state, which will be dealt with by the treaty at an appropriate time, as I have stated, and attendance before court, which is a procedural question.
It's not running away from accountability. We expect to be held accountable, but at the same time be allowed to govern the country, because those two, right, must go hand in hand.
Kongamano hili likikunja jamvi kesho, uamuzi kuhusu iwapo taarifa ya mashahidi itaruhusiwa bila mashahidi kufika mahakamani utatolewa pamoja na uamuzi kuhusu viongozi kutohudhuria vikao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.